Wameamkia kisa cha kushangaza baada ya jamaa mmoja anayeshukiwa kuwa mwizi wa bodaboda kuvamiwa na nyuki akilazimika kurejesha bodaboda hiyo alikokuwa ameiba. Kulingana na viongozi wa muungano wa wanabodaboda mjini Narok, visa vya wizi vimekithiri eneo hilo hata baada ya kupiga ripoti kwa polisi mara kadhaa. Wahudumu hao wa bodaboda walishabikia hali hiyo wakisema kwamba itakuwa ni funzo kwa wale wenye tabia kama hizo.
Wetu wa Narok tumekuwa na wizi wa pikipiki, na kwa bahati nzuri leo tumesaidika tukaweza kushika pikipiki moja ambayo iliibiwa mwezi mmoja uliopita, na pikipiki ambayo iliibiwa ni ya memba wetu ambaye anabebea sehemu ya Lenana. Na tumekuwa na hiyo wizi wa mapikipiki kwa muda mrefu. Tumeripoti kesi zaidi ya 200 za wizi wa pikipiki na hatujaipata hata moja. So leo tumefanikiwa tukapata pikipiki. Tumepata mtu ambaye amesaidia vijana wetu kulete pikipiki.
Na tumekuwa tukihangaishwa na wizi sana wa pikipiki, mapikipiki inapotea mara imeenda hata tulikuwa tunalaumu ni kampuni inatuiba. Lakini leo tumeweza kupata daktari ambaye amesaidia mpaka pikipiki imepatikana na ameleta mpaka nyuki. Kwa hivyo ni tahadhari kwa wale ambao walikuwa na hiyo tabia, wajue chuma chao ki motoni na tayari kimewafikia na watakujiwa. Asante.
Kwingineko ni kwa